Katika mwendelezo wa utekelezaji wa maelekezo hayo, siku ya leo tarehe 6 Februari 2025, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa unakwenda kumkabidhi eneo la mradi hapa katika kata yetu ya Chihanga iliyopo wilaya ya Dodoma kama eneo mojawapo litakalonufaika na mradi huu, ikiwa kama ishara ya uzinduzi wa uanzaji wa utekelezaji wa kazi hii ya uchimbaji wa visima vidogo vidogo kwa ajili ya vikundi vya wakulima wanaofanya shughuli za umwagiliaji. Mradi huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, utanufaisha jumla ya wakulima 27,600 kwa nchi nzima, ambapo vitachimbwa wastani wa visima 10 kwa kila halmashauri. Na kwa mwaka huu tutaanza uchimbaji wa visima 1300 kwa nchi nzima, na kwa awamu hii ya kwanza tulionayo sasa ambayo tunakwenda kumkabidhi mkandarasi, vitachimbwa visima 70 kama ambapo kwa mkoa wetu wa Dodoma vitachimbwa visima 6, na visima kati ya hivyo visima 6 kisima kimoja kitachimbwa katika eneo hili la Chihanga. Visima hivi 6 vitachimbwa viwili katika wilaya ya Dodoma, kimoja wilaya ya Kongwa, kimoja wilaya ya Kondoa, kimoja wilaya ya Chemba na kimoja wilaya ya Bahi. Mheshimiwa mgeni rasmi, uchaguzi wa maeneo ya uchimbaji wa visima hivi ulikuwa ni shirikishi kwa kushirikiana Ofisi ya Tume ya Taifa ya Umwagiliaji pamoja na ofisi za wakurugenzi ili kubaini maeneo ambayo wapo wakulima wanaojihusisha na shughuli za kilimo na wana vikundi vidogo vidogo, hivyo ikawa ni rahisi kuwabaini na kuenda kuwatambua na kuwafikishia mradi huu. Mambo yafuatayo yamezingatiwa katika mradi huu. Katika mradi huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, kisima kimoja kitahudumia jumla ya ekari 30, ambapo uwezo baada ya uchimbaji wa kisima itafungwa miundombinu ya umwagiliaji ikiwemo usimikaji wa matenki, uwekaji wa mabomba ya kutoa maji kutoka kwenye matenki kwenda kwenye mashamba, lakini pia umwagiliaji, shamba litakalomwagiliwa ni ekari 30, lakini umwagiliaji utamwagiliwa kwa ekari 8 kwa siku moja, ambapo tukimwagilia kwa mzunguko mazao ya mboga mboga tutaweza kumwagilia ekari zote 40 na ekari 40 zitaweza kulimwa. Lakini ekari hizi 40 ni wastani tu, itategemea kutokana na kiasi cha maji pia kilichopatikana kwenye kisima husika. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo yalizingatiwa katika uandaji wa mradi huu.
Kilimo cha umwagiliaji tulishaambiwa wakati tunasoma, asilimia zaidi ya 75 ya wananchi wa Tanzania ni wakulima. Tumeshafanya research za kutosha, zinatuambia changamoto wanazozipata wakulima mpaka wakahusianisha kilimo kinalimwa kipindi fulani tu cha mwaka. Tulime kipindi cha masika, si ndio? Kilimo kinalimwa muda wowote ule. Mheshimiwa Rais amefanya kwa vitendo na kuonyesha kilimo kinafanyika muda wowote ule. Ni upatikanaji wa maji na utayari wetu. Sasa faida ambayo tutaipata kwenye mradi huu ni wewe sasa kuwa tayari. Utumie fursa hii, jiandae. Una wasiwasi na soko. Soko kubwa liko Dodoma. Dodoma kwa sensa ya 2022 tulikuwa 3,085,234. Tunaongezeka sasa hivi tunakaribia karibu 3,300,000 au 4. Na watu walio wengi wanaishi jijini, ambao kwetu hapa jijini ni Dodoma pale, ambao karibu wengi hatulimi, tunategemea kula, na wengi tumeambiwa tule mboga mboga. Kwa kilimo cha mboga mboga kina soko la uhakika Dodoma na miji ambayo imekaribia jiji la Dodoma. Kazi ni kwako sasa. Lima kila aina ya mboga mboga. Lima ndizi. Nasikia Chihanga hapa kuna mkulima mmoja wa ndizi sana. Napanga kumtembelea ili tuweze kumtangaza kuwa huyu anatulisha Dodoma.
Sasa aliyobeba maono ya Mheshimiwa Rais ya kuondoa umaskini wa mtu mmoja mmoja na kufanya fedha iongezeke katika familia katika ngazi hii ya mkoa, amekuja hapa kuja kufungua makabidhiano haya, kuja kushuhudia makabidhiano haya.